Yaani TANESCO lina utaarifu umma kuhusu kuendelea kuimarika kwa hali ya upatikanaji wa umeme nchini kwa kipindi cha kati ya mwezi Septemba mwishoni mwaka huu 2023 hadi kufikia sasa mwezi huu wa Novemba mwaka 2023. Katika kipindi hicho nilichokitaja, upatikanaji wa umeme umeweza kuimarika kwa maana ya upungufu kushuka kutoka megawati 410 ambazo tulikuwa nazo kama upungufu mwishoni mwa mwezi Septemba hadi kufikia megawati 213 hivi tunavyoongea leo. Kwa hiyo takriban megawati zaidi ya 197 zimeongezeka katika mfumo wetu wa gridi ya taifa ndani ya kipindi hicho cha kuanzia Septemba mwishoni hadi kufikia leo Novemba 24 mwaka 2023. Na hiyo imetokana na juhudi mbalimbali ambazo shirika limekuwa likichukua, ikiwemo matengenezo ya mitambo, lakini pia na kuongezeka kwa kiwango cha upatikanaji wa gesi asilia kutoka TPDC na Pan African ambayo ndio tunatumia kwa ajili ya kuzalisha umeme unaotokana na gesi. Lakini pia hivi karibuni tumekuwa na upatikanaji wa mvua katika ukanda wa vituo vyetu vya kuzalisha umeme vya Nyumba ya Mungu, Hale na Pangani. Hata hivyo, hali ya uzalishaji umeme kwa kutumia vyanzo vya maji bado haijaimarika kutokana na mvua kuchelewa kuanza kunyesha katika mikoa ambayo huchangia kwa kiasi kikubwa katika upatikanaji wa maji katika vituo vya kuzalisha umeme kwa kutumia maji vya Mtera, Kidatu na Kihansi. Na mikoa ambayo huwa inatupatia mvua kuelekea kwenye hivyo vituo ni mvua zinazonyesha katika mikoa ya Iringa, Mbeya, Tabora, Singida na Dodoma. Na hiyo mikoa ndio niliyosema kwamba kwa kipindi hiki imechelewa kuanza kupata mvua. Hata hivyo, kwa sasa kumeanza kuwepo kwa dalili ya mvua katika mikoa hiyo, jambo linaloashiria kuwepo kwa uongezekaji wa uzalishaji wa umeme katika vituo hivyo kwa kipindi cha muda mfupi kutoka sasa. Wale ambao wako Dodoma mtakuwa umeona kwamba mvua kidogo zimeanza kunyesha Dodoma sasa, na tunazo taarifa kwamba katika mikoa ya Iringa na Mbeya pia mvua zimeanza kunyesha. Sasa hilo likiendelea litatuletea unafuu katika hivyo vituo vyetu vya kuzalisha umeme ambavyo nimevitaja. Shirika letu pia lina utaarifu umma kuwa mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo ya ukanda wa pwani, hususan katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Tanga, na zile zinazoendelea kunyesha katika ukanda wa Ziwa Victoria katika mikoa ya Mara, Mwanza, Simiyu, Shinyanga, Geita na Kagera, ni mvua ambazo kwa ujumla wake mtiririko wake wa maji hauelekei viliko vyanzo vyetu vya kuzalisha umeme vya Mtera, Kidatu na Kihansi. Na hii ndio sababu kubwa hasa ya kuendelea kuwepo kwa upungufu wa umeme katika gridi yetu ya taifa, japo watu wengi wanaona kwamba mvua zinanyesha katika maeneo ya kanda hizo mbili, kwa maana ya ukanda wa pwani na ukanda ule wa Ziwa Victoria. Lakini kama nilivyosema katika taarifa hii, kwa bahati mbaya sana mtiririko wa maji wa mvua hizi zote katika kanda hizi mbili huwa hauelekei yaliko mabwawa yetu ya Mtera, Kidatu na Kihansi. Sasa sije ikawa watu wanaona mvua zinanyesha alafu bado tunaendelea kusema kuna upungufu, wakawa wanashindwa kuendelea, ni kwa nini inakuwa hivyo? Sasa hiyo ndo sababu. Aidha, mvua zinazoendelea kunyesha kwa wingi katika kanda hizi za pwani na Ziwa Victoria zimeleta athari katika miundombinu ya shirika na hivyo kuongeza makali ya upatikanaji wa huduma ya umeme kwa baadhi ya wateja, hasa pale miundombinu inapokuwa imeathirika na mafuriko au kuanguka kutokana na mvua kubwa zinazoambatana na upepo, au pale mvua hizo zinapoharibu miundombinu ya barabara Na kusababisha mafundi wa shirika kuchelewa kufika kurudishia huduma ya umeme katika maeneo yanayokuwa yameathirika.